Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Seneta wa Kaunti Ya Bungoma Wafula Wakoli amewahakikishia wakazi wa kaunti hiyo kuwa kamwe hatachoka kuusuta uongozi wa kaunti hiyo ili kuwajibikia wakazi. Wakoli akizungumza katika hafla ya matanga kule Sangalo, eneo bunge la Kanduyi, amesema gavana wa kaunti ya Bungoma ni lazima awajibikie wenyeji, kwani katika eneo la Ekitale chumba cha akina mama wajawazito kujifungulia kilichokuwa kinakarabatiwa kimechukua zaidi ya miaka 15 na bado hakijakamilika.
Na kwa miaka miwili sikuwa nimeona chochote kikifanyika hapa Bungoma. Nilipouliza wakasema ninasukuma ama niko na jambo dhidi ya governor. I have no problem. But muujiza ulifanyika wiki lililopita. Walitoa wapi milioni 40 kuzindua pesa za trade loans?
Wakoli amesisitiza kwamba sekta ya afya katika kaunti ya Bungoma iko katika hali tete na ni vyema Gavana Lusaka kujitokeza na kufanyia wakazi wa Bungoma kazi kwa mujibu wa kikatiba na sio malumbano ama vita vya kisiasa.
Naona watumishi wa serikali ya governor wako hapa. Nilienda na Marambi hospitali, nikaenda Mahonge huko Kamukuywa, nikaenda Netima huko, nikaenda Kasoko hapa, nikaenda Kimaleo hospitali hapa. Kwa macho yangu watu wa Bungoma wanaumia. Nimuulize anipe majibu. On behalf of the great people of Bungoma, I want to ask His Excellency Ken Makelo Lusaka, kindly do the people of Bungoma justice, give the hospitals medicine, employ the right people, ensure there is water in the facilities. Siku yako ya 2027 ikifika, ukienda nyumbani na Bungoma inasonga mbele.
Vile vile kuhusu kiwanda cha maziwa cha Kitinda, Seneta Wakoli amewapa tahadhari viongozi wa kiwanda hicho kwa kuuza mashine mpya ya kiwanda hicho katika nchi jirani ya Uganda, japo wakulima wa maziwa katika kaunti ya Bungoma wanasaza meno kutokana na uongozi mbaya wa kiwanda hicho.
Kama unajua ulichukua shamba la Kitinda, shamba la ambalo liko Sirisia, liko hapa West Sangalo, liko huko Tongareni na lingine hapa karibu Fremas Bungoma, chuma chako ki motoni. Kama ulinunua mashini ya Kitinda ukauza Uganda, Waganda wanatengeneza maziwa na sisi watu wa Bungoma wanasaga meno na kuumia, chuma chako ki motoni.
Wakoli pia amewahakikishia wakulima wa miwa kwamba kamati ya kilimo katika bunge la Seneti na kamati maalum inashughulikia mswada wa sukari na itahakikisha mapendekezo ya wakulima wa miwa imewekwa katika ripoti hiyo chini ya wiki 2 kabla ya Rais William Ruto kuifanya sheria. Ni kwa miezi kadhaa sasa wawili hawa wamekuwa wakirushiana cheche za maneno, Seneta Wakoli akidai kuwa Gavana Lusaka na serikali yake wamekuwa wakizembea na kurudisha nyuma maendeleo kwenye kaunti hii ya Bungoma.
Mwaka wa fedha 2023-2024 nililetea gavana wa kaunti ya Bungoma 13 billion shillings. 13 billion shillings. Juzi nimeanza kutembea kwa hospitali, hakuna madawa, hakuna vitanda, watu wanalala chini. Na nikamuuliza mheshimiwa gavana, for whom much is given, much is expected.
Wakaleta pesa Bungoma. I have been the speaker of that Senate. Pesa inakuja kwa counties is determined by a formula by CRA, not an individual. It's not possible. Let's not lie to our people. A formula is known. Wacha tufanye tu kazi kwa a tortoise cannot climb on a table. When you see a tortoise on a table, there is the owner.
Na pesa nilileta hapa Bungoma, where is our money?
Takriban miezi mitatu iliyopita, Seneta Wakoli alimsuta Gavana Lusaka na serikali yake kwa madai ya kukosa kuwajibikia katika utendakazi wao na hata kwa mara moja kumtaka Gavana Lusaka kujitokeza na kusema wazi jinsi fedha zilivyotumika wakati wa sherehe za madaraka, na hivyo basi kumpelekea Gavana Lusaka kuweka wazi jinsi alivyotumia pesa kwenye sherehe za madaraka.
Hiyo gari niuliza mlikuwa nanunua. So from today hakuna kufanya mchezo, kila mtu akimbia kwa line. Yeah. Because somebody will say Wakoli anakula na gavana anakula nini? Nakula nini? Hakuna. So from today, my good people, gavana afanye kazi yake kama ni waziri wa masomo. Juzi nimekuja hapa, tumekuwa na madaraka, a national function. County Assembly kapitisha 148 million shillings. Na mimi nimemuuliza, why were you using 148 million shillings Hospitali ya watoto haijakwisha, dual carriage haijakwisha. Vile niliuliza swali huko bunge jioni, usiku wa manane wameanza kupanda maua kwa barabara ya dual carriage. Mimi ninajua tu either ni mchawi anafanya kazi usiku ama ni mambo tofauti.
My response is that the money was approved by the County Assembly of Bungoma and used as follows. 1, education and vocational training, 1 million. Renovation of Disese from Madaraka Emergency Allocation, 1 million. Roads and Public Works, 24 million 800. Other infrastructure and civil works, aluminium road signage, 6.8. Billboard and signage from emergency, 18 million.
Hiyo ndio imekuwa tahariri ya runinga ya Tandao.